Pia tumekuwa na kitengo cha usalama, tumekubaliana kwamba kama ni pesa au ni ufadhili ambao utatoka katika serikali kuu ama wafadhili wale wengine, tutahakikisha kwamba yule mtu ambaye anafikiria kwamba hiyo ndio wakati wa kutafuta gunia za chakula kuweka kwa nyumba, wasikuwe na tabia kama hiyo ama wasifikirie wazo hilo. Ni vizuri niseme kwamba tumepata ripoti nyingi sehemu za Kibwezi East, Mtito Andei, Masaku Ndogo kwamba wameathiriwa sana na wanyama wa pori, ndovu hasa hasa. Tumewauliza KWS walikuwa katika mkutano huu watupatie bajeti ya kuhakikisha kwamba wanyama hao hawaharibu tangi za maji ambazo zinatumika na watu ambao maji yamekuwa ni changamoto. Kwa hivyo kufikia Ijumaa ya wiki hii tutakuwa na bajeti, tutakuwa na report ya kila sub county. Katika ripoti ambayo tumepata kutoka NDMA wametengeneza na kusema kwamba ward 15 zimeathirika sana mno kuliko zile zingine, na kwa hivyo hata zile mpango ambazo zitafanywa zitahakikisha kwamba watu wale ambao wanaathirika wanapata usaidizi. Tumesema kwa kauli moja, mambo ambayo yanafanyika katika serikali zetu na ofisi zetu yasimame mpaka janga hili liweze kudhibitiwa, na sisi tumepatiana kwamba hakikisha kwamba tutake mtu yoyote akiathiriwa ama akifa kwa sababu ya njaa.
Kulingana na assessment ambayo tumeelezewa na NDMA, tuko na households zaidi ya 50,000, about 60,000 households, na pia tuko na wananchi ambao wameathirika 246,000. Tumeweza kukuwa na mkutano na washikadau wote kwa sababu kwa sasa makubaliano kati ya county government na donors na national government ni kwamba tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu yule ambaye ameathirika ni mwananchi. So cha muhimu ni kwamba leo hii washikadau wote wameweza kusema interventions ambazo wako nazo, lakini pia zaidi ya yote tumeweza kupewa na National Drought Management Authority hali ya ukame vile imeathiriwa. Pia jukumu letu ambalo tumefanya siku ya leo ni kuweka mikakati na mipango ambayo tutatekeleza ili kuaddress jambo la ukame.